Dance. Umependeza sana by the way.
Asante sana, nashukuru.
Kila siku bado unaonekana ni mrembo kabisa kwa kweli.
Asante, nashukuru sana.
Tukiangalia juu mpaka chini ulivyojipangilia ni wewe mwenyewe. Muda gani kujiandaa?
Kwa kweli huwa sichukui muda. Yaani kwa sababu tayari najijua napenda nini na vitu gani napendeza. Kwa hiyo sijawahi kuchukua muda mrefu katika kujiandaa.
Na vitu gani ambavyo huwa unavipendelea sana katika masuala ya urembo?
Napenda kuvaa vitu vinavyoonyesha mwili wangu.
Kwa nini hasa?
Na upenda mwili wangu nafikiri ni mzuri sana. Yes.
Okay. Kwa nini unapenda kuonyesha mwili wako labda?
Kwa sababu mwili wangu mzuri. Yes.
Okay.
Katika mwili wako ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinawamotivate watu wamtazame Faiza au kinakupa wewe kujiamini haswa?
Katika mwili wangu napenda vitu vyote vya kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kuhusu kumotivate watu sina hakika kwa sababu wengine wanapenda kuwa wanene, wengine wembamba zaidi, wengine medium. Kwa hiyo sidhani kama mwili wangu unawamotivate chochote, lakini mimi napenda mwili wangu jinsi ulivyo.
Sasa na ndio maana kitu ambacho kilichokufanya wewe labda wewe kuingia gym, nini ambacho ulitamani kama kukiongeza ama kukipunguza katika mwili wako, na ndio maana tunakuona sasa hivi mazoezi yamekuwa mengi sana?
Sipendi kupoteza muonekano wangu. Umri unavyozidi kukua, kidogo maumbile yanabadilika. Kwa hiyo ili niendelee kumaintain mwili wangu ndio maana nimeona niingie gym.
Kuna watu watakuwa wanasema kwamba kama unaukimbia uzee kwa namna moja ama nyingine.
Uzee haukimbiliki. Yaani uzee lazima uje tu. Hamna namna utaukimbia. Lakini nataka niwe mzee mjanja, mzee ambaye mzuri, mzee ambaye niko fiti. Yaani sitaki kuwa mzee wa kizamani, mzee wa kishamba sitaki. Nataka kuwa mzee mjanja.
Ushawahi labda kufikiria katika maisha yako labda siku moja kwamba na wewe kuja labda kufanya surgery ya kubadilisha kitu chochote katika mwili wako?
No, sijawahi. Sina sababu. Napenda jinsi nilivyo. Kwa hiyo sina sababu ya kufanya chochote. Yeah.
Tunaona warembo wengi hivi sasa wanavutiwa na hivyo vitu, wengine wanakwenda Uturuki wanafanya surgery. Wewe unahisi kwamba ni kutokujiamini na maumbile yao au ni vitu gani ambavyo vinawapelekea wao kufanya hivi?
Nafikiri industry ya entertainment inawafanya watu wengi sana wanakuwa nikisema wajinga nitakuwa nimetumia neno gumu, lakini they go crazy kufanya showbiz kwa ajili ya watu ku keep up na wao. Kwa hiyo nafikiri hiyo inawapelekea kuhisi kwamba wakijiongeza watapata watu wengi zaidi wa kuwatizama, which it's working kwa wao. Lakini ukija katika upande wa kufanya watu wa keep up na wewe, kuna vitu vingi sana, sio lazima uende ukajibadilishe mwili au chochote. Lakini in the other side, kiingiacho mjini, unajua sasa hivi haya mambo mimi nayajua 18 years ago. Tanzania sasa hivi ndo kama mambo mapya. Kwa hiyo ni mambo ambayo ningekuwa nataka kufanya ningeyafanya siku nyingi. Nafikiri wengine wanafanya wana sababu, labda wanalipwa au wana shughuli ambazo zinawapaswa wafanye, modo na vitu kama hivyo. Lakini wengine wanafuata mkumbo. Lakini pia nimeshawahi kuona madhara ya wasichana ambao wamefanya. Ni kitu ambacho mimi nakiogopa sana, kwa sababu wenzetu nchi za watu wana health insurance ya maisha, kwamba hata kikitokea chochote atarudi kule alipoenda kufanyia, ambazo surgery zinakuwa very expensive. Lakini hizi surgery za bei ndogo sidhani kama kuna ile insurance ya kukava kwenye maisha yao yote. Kwa hiyo kwa angalizo tu wasichana, unaweza ukapata dola 3,000 10,000 ukasema ngoja niende nikafanye, lakini huwezi kujua in 5 years later kama utaweza kuafford kuwa na dola 5,000 10,000 tena. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kufuata mkumbo, lazima uwe na mipango. Kama ni kitu kinakulipa ndo ufanye, kama sio lazima sioni kama kuna umuhimu wa kufanya.
Sasa wewe ni mfanyabiashara. Juzi kati kuna tafaruku ambayo uliweza kuibuka kuhusiana na Gigy alizungumza kwa kuna watu wanafanya biashara lakini wanazibrandi huwa wanajibrandi na wao. Wewe ni mmoja ya mfanyabiashara na unafanya biashara mitandaoni. Unahisi kwamba kile alichokizungumza Gigy kilikuwa ni sahihi ama alikosea kwa namna moja ama nyingine?
Ni sahihi au sio sahihi? Yeye kasema anachokijua, na mimi pia ni mmoja kati ya mtu ambaye najua vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda aliowalenga labda sio sahihi, pengine wao wanafanya sawa, lakini mimi najua kuna watu ambao wa namna hiyo. Kwa hiyo depend unamwambia nani.
Mwingine ni mfanya biashara wa kweli, mwingine sio wa kweli, lakini watu wengi wanakuwa na sehemu za biashara kama magoli, yani kupata address tu kwamba mimi napatikana hapa nafanya hichi, lakini sio kile anachokifanya.
Sasa kwa kumbe kuna baadhi ya wanawake wako nyuma, kuna biashara wanazifanya, ila wanatumia biashara hizi kama vivuli kwa namna moja ama nyingine.
Yes, sio nani tu, sio wanawake tu, hata wanaume wengi tu wanafanya biashara ambazo sio halali, lakini wanaonyesha mbele kwamba hivi ndo ninavyofanya. Lakini kwa hiyo sio swala tu la wanawake, hata wanaume, hata watu wazima. Kuna wengine hata viongozi yuko tu serikalini wala hata hana haja. Ndio maana unakuta kuna hata mbunge mwingine anaweza akakaa mpaka akastaafu hata wala umjui. Yaani hana shughuli yoyote, pengine labda amefuata connection. Kwa hiyo watu wana njia nyingi sana za kuishi. Kwa hiyo sio tu wasichana peke yake, wanawake, yani hivyo.
Okay, nirudi kwako Faiza. Naweza kusema wakati huu ni wakati wako wa furaha, una furaha sana.
Umejuaje?
Si ndio ukiangalia na kuona.
Yeah, it's very true. Na furaha sana ya.
Yeah, nini kimekupa furaha hivyo?
Nafikiri ni unajua jinsi unavyokuwa mtu mzima, unakuwa wise. Kuna time inafika unaona the choice is yours. Ukitaka kuchagua uwe sad, you can be sad. Ukitaka kuchagua kuwa na furaha, unaweza kuwa na furaha. Haijalishi kama una kipato hauna, una mpenzi hauna, una nini, yani nafikiri furaha ni chaguo na mimi nimechagua kufurahi.
Okay. Maisha yako sasa unabadili kimtindo gani ili kuachana na yale ambayo alikuwa anakupelekea kuwa huko?
Hamna kitu ambacho nimekibadili, ni kwamba vitu vinaenda vinaisha. Kama ulikuwa una uchungu unaenda unaisha. Vitu havisimami, siku hazigandi. Vitu vinabadilika. Kwa hiyo hamna kilichobadilika, lakini maisha tu yameendelea.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi wewe na familia ile kule, so far kila kitu sasa hivi kiko settled.
Sitaki hata kuzungumzia familia yoyote kwa sababu nishawapa airtime ya kutosha. Sitaki tena.
Yeah.
Yeah.
Okay. Okay. Lakini huduma kila kitu viko vimekuwa settled sasa.
Maswali yameisha. Kwaheri.
Mheshimiwa mbunge wa Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa, karibu sana kwenye hili tukio muhimu sana la burudani, lakini pia tukimwenzi Mwalimu Nyerere. Kwanza ni siku ya namna gani kwako kwenye kumbukumbu zako kiburudani zaidi?
Kwanza niwapongeze sana Chama Princess ndugu yetu Boni na wenzake walioamua kutumia siku ya Mwalimu Nyerere wako tunaomwenzi kisiasa, kiuongozi, mwenge umezimwa, lakini kumwenzi kwenye tamasha la dansi ambalo hata yeye alishawahi kulifanya huko siku za nyuma. Lakini la pili ni kukubali kwamba tuna bendi zetu na bendi zetu zinaimba mziki wa nyumbani. Mziki wa nyumbani ni utamaduni wetu. Kufanya tamasha kama hili linatoa fursa kwa watu wote. Sababu Mwalimu Nyerere alipenda michezo, alifanya sanaa, alifanya siasa, alifanya uongozi. Kumwenzi kwa mziki wa dansi na kwenye kunatoa fursa kwa wapenzi wa mziki na wenyewe kushiriki siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere na kutambua kwamba Mwalimu naye aliwahi kufanya masuala ya mziki wa dansi kwa kutumia bendi zetu za ndani. Kwa kwangu mimi ni jambo kubwa, ni pongezi kwa waandaaji, ni kitu cha kumwenzi na kumkumbuka Mwalimu Nyerere, lakini vile vile ni katika kukuza bendi zetu za ndani na mziki wetu wa dansi ambao ni moja kati ya utamaduni wa taifa letu.
Okay. Wewe ni kijana, naweza nikasema hivyo, na unafuatilia muziki bila shaka. Dance unafuatilia na Bongo Flava unafuatilia. Nafasi ya mziki wa Bongo Flava katika kukuza labda uchumi, lakini pia katika kusambaza upendo, kujenga jamii nchini Tanzania, unaweza ukaizungumzia katika nafasi gani ukiwa kama mbunge?
No, Bongo Flava iko juu sana. Na nadhani unafahamu kwamba Bongo Flava ya Tanzania inatawala eneo kubwa sana. Kenya, wasanii wa Tanzania ni maarufu kwa wasanii wa Kenya. Lakini vile vile imetoa ajira kwa vijana wengi. Na sio ajira ndogo, ajira ya mamilioni na mabilioni. Na sasa tunapoenda kwenye dunia ya mtandao with the ICT platform, vijana wengi wameweza kupata fedha nyingi zaidi kwa kuuza miziki yao. Zamani kulikuwa na issue za CD, kupiga kopi, wanaibiwa sanaa zao. Siku hizi hakuna tena hizo habari. Sasa siku hizi watu wanauza na wanaona kama ni YouTube viewers, kama ni kwenye platform za kuuza muziki wanaona zinavyosikilizwa na wanapata faida kubwa. Nafasi ya Bongo Flava sasa inaenda kuingia kwenye kushape the society, kwenye kutengeneza tamaduni kama unaona bendi zetu hizi. Kwa ni jambo ambalo kwanza pongezi kwa vijana wetu wanaofanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Flava, lakini vile vile pongezi kwa Watanzania kwa kuendelea kuwa support vijana wetu, kwa sababu naamini kuna miziki mizuri tu ya Nigeria, ya South Africa, ya nje, lakini bado vijana wetu wana support wanamuziki na wasanii wa ndani. Lakini tatu, kwenye wito sasa wa wasanii wetu kutambua kwamba sasa wameanza kuwa na followers in millions, Kwamba na wenyewe sasa jamii inawaangalia. Kwa yale wanaoyafanya vijana wetu, watoto wetu, wanawaangalia kama role models, na wanaoyafanya yana sehemu ya kuwajenga vijana ama kuwabomoa vijana. Kuna wenyewe sasa ni kipindi hiki na fursa ya wao kutengeneza mazingira ya kuwasaidia wadogo zao kuweza kuwatengenezea fikra kubwa zaidi katika kujenga taifa ambalo linathamini mziki wake wa ndani lakini la maadili mazuri.
Kupitia playlist yako ni wasanii gani unawasikiliza?
Sasa hivi tuko na Zuchu.
Ah, uko na Zuchu.
Ndio wiki nzima tuko naye.
Ah, uko na Zuchu. Ah, umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana wa muziki mpaka kutafuta nyimbo kabisa na kuweka kwenye gari na kusikiliza, ama ni mtu tu ambaye labda mpaka kukutana nayo?
Ndio. No. Na tafuta source unasikiliza, mimi natumia Deezer. Kwa Deezer yangu ina playlist na muziki ya Bongo Flava, kuna playlist zangu leo nasikiza ya nyumbani na connect na YouTube ya na Bluetooth ya gari. Siku hizi madereva wetu wafanye kazi tena kutuwekea CD. Kwa hiyo unaunganisha mwenyewe unajisikiza playlist. Kwa hiyo nafuatilia sana.
Kwa Zuchu kipi kimekukuna kwenye
Inatusaidia na sisi kuimba na mama nyumbani kwamba asiniache, atanifanya akili izunguke. Kwa hiyo inatusaidia na mimi nazunguka kidogo na mama nyumbani.
Zunguka unazunguka kidogo.
Yes.
Okay. Labda tumalizie na hili. Leo ni Nyerere Day. Wewe ni mwanasiasa kijana, lakini tayari umeiva sana kwenye upande wa siasa. Tukiangalia bungeni, kwenye namna unavyowakilisha hoja zako, lakini pia namna unavyowapambania wana Ukonga. Nyerere alikuwa ni mwanasiasa mkongwe Afrika na duniani kwa ujumla na amepotea. Wewe vitu gani leo kwako kama siku kama leo, lakini vinakurudia kichwani mwako jinsi harakati zake za uhuru, lakini pia kauli zake na nukuu zake mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa?
Nilipost nadhani kama wiki mbili zilizopita kwenye social media account zangu. Lakini nadhani nitapost tena leo muda huu kutoka hapa. Ni Azimio la Arusha na nalisoma kila wakati. Kwenye Azimio la Arusha kuna falsafa kubwa sana. Ni kitabu kadogo lakini kana falsafa kubwa sana. Na eneo pekee ambalo mimi nilifanya kama citation ni pesa sio msingi wa maendeleo. Sababu kila kijana kukutana naye, sina mtaji, sina hiki, lakini anasema Nyerere, pesa sio msingi wa maendeleo. Sio kwamba pesa hazihitajiki, lakini juhudi na maarifa zinahitajika zaidi. Sasa juhudi na maarifa ndio zile nilikuwa nasema pale nilikuwa nafanya interview, naambia juhudi na maarifa ni ile kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Then eventually pesa itakuja. Lakini ukisoma ile misingi yake minne ya maendeleo, ile ya watu, siasa safi, uongozi bora na ardhi, vitu ambavyo Watanzania tunavyo. Sasa katika vitu vile Watanzania wakijikita, then hawatakuwa na ile pesa kuwa ndio msingi wa maendeleo. Kwa kila mtu ukimuuliza ataka pesa, budget iongezwe. Lakini je, kwa the same available resources, nyinyi kama vijana hapo kuna mtu anafanya coverage na simu, kuna mtu anafanya coverage na kamera, kuna mtu ana kamera professional, kuna mtu ana kamera ya kawaida. Ile yenyewe umeitumiaje kuwa na content ambayo itakuongeza tija ili siweze kufika huko unapotaka kufika. Kijana wetu ukimkutana naye mtaani anasema ninunulie baada ya Mark 4. Yaani sio kitu cha bei rahisi. Yaani anaona hawezi kufanya habari bila kuwa na hiyo Mark 4. Kumbe angeweza kutumia rasilimali ndogo alizokuwa nazo kuweza kutoa tija ambayo atasema, mbona mtu ana coverage nzuri sana hivi. Afu ikatengeneza mazingira sasa ya kuleta maendeleo. Kwa mimi nadhani kwa Nyerere ambao nimebaki nalo na naendelea mimi kuli propagate liendelee kubaki kwa Watanzania ni Azimio la Arusha, na kuendelea kusisitiza kwamba nchi hii inaweza kuendelea kwa kila mtu kuongeza juhudi na maarifa kwenye kazi yake.
Asante sana kwa.
Nashukuru sana. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.